Unaweza ukagawa password yako kwa mtu wako wa karibu? Eh?
Inategemea.
Inawezekana tu.
Inawezekana?
Mambo ni mengi, anything can happen.
How?
Unaweza ukatokea ukaumwa, unaweza ukatokea chochote unahitaji afu huwezi kushika simu, so inategemea kama, jamani msicheke, my boyfriend nampa tu.
Ah, unajiweza.
Wewe unampa wewe boyfriend wako password.
Napiga pin lock kwenye message na wewe sasa, nampa ya mwanzo ile ya kuifungua kwenye simu akipiga hivyo. Lakini for a friend, kwa mfano labda Daboke, she's a very close person to me, we're always together, anything can happen, she knows me better. Kwa hiyo nampa password, hilo sio tatizo.
Lakini guys, ngoja niwaambie mimi story of my life. Nilikuwa na rafiki yangu, my best friend. I trust her, she trust me. Nikampaga namba yangu ya password code yangu. My dear, alikuja kuni backbone, si kuni back nini?
Backstab.
Yeah, backstab.
Backstab, yeah. Alichukua namba ya boyfriend wangu, akamtext, the guy akanitumia screenshot, akanisema vibaya, akaniharibia kila kitu. Na she do it with him.
Eh.
Mbona ukuniita niingilie huo ugomvi?
Kwa hiyo huyo
Ndio tunataka kuyazungumza hapa.
Unapiga.
hayo yote ni kwamba baada ya kumpa alikuwa anajua password yako akachukua namba.
Na yeah, alimpa maovu. Unajua, as women kuna vile vitu maybe best friend, kuna huyu mshikaji ananitongoza, ananitaka, ananitumia hela.
Yeah.
Kwa hiyo zile chat tulikuwa tuna chat, alituma kila kitu. Kwa hiyo the guy hata alivyokuja nilikuwa sina cha kujitetea. I was like, okay, siwezi kummention na name, lakini niliumia sana.
Umekuwa mdogo.
Ever since nikasema sitakuja kutoa password yangu kwa mtu yote unless my mom, kwa sababu mama yangu hawezi kumtafuta boyfriend wangu akafanya vitu vya kijinga.
Akafanya vitu vya kijinga.
Yes.
Yes.
Mwanne wewe.
Unajua inategemea password kumpatia mpenzi wako au mtu wako wa karibu, lakini wakati mwingine ukimpa na uhuru wa kutosha anakuja kuutumia vibaya mpenzi wako, na mwisho wa siku sasa inakuwa kero, ugomvi kila siku, kwa maana anapita kila anapojisikia kupita. Umenielewa? Sasa mwisho wa siku akiona hiki kitu kidogo atataka hivi. Kitu mwisho wa siku papo, hey, kwani nini? Basi ngoja nibadilishe, alafu kila mtu awe na simu yake. Kwani kitu gani? Mimi naweza nikamwachia mpenzi wangu, lakini sasa awe basi na limit na yeye.
Na pia uaminifu.
Sio anamchokonyoa msamaki mpaka mwisho wa siku anashindwa kumla.
Kimchunguza bata uli.
Umenielewa eh? Maana samaki nani, majumba yote yameelekea baharini, mitaro yao. Sasa ukitaka kumfikiria samaki huwezi kumla, hata kuku pia huwezi kumla. Kwa hiyo vitu vingine vinapelekea mpaka sasa bwana, mimi siwezi kumpa password tena, kwa maana ili kuepusha shari, kuepusha ya mambo mengine mengine madogo madogo, basi kila mtu awe na simu yake, alafu mambo mengine yaendelee. Lakini kwa mfano mama yako unaweza ukampatia password kwa sababu kuna leo na kesho, umeelewa?
Yeah,
Alafu na password ikiwa mingi mingi nayo mtihani, kuna ajali, kuna matatizo mambo tofauti tofauti tofauti. Unaweza ukapata matatizo wewe hapa leo umeanguka ghafla bin vuru barabarani unasubiri daladala, au sehemu tu umekaa umepoteza fahamu.
Mimi umeanguka kwenye daladala
Siku hizi uhai wenyewe uko kwenye kidole cha mwisho, ukikohoa tu umeanguka. Sasa kitu gani?
Yeah.
Mapasupasu. Kwa watu wengine watashindwa kutafuta ndugu zako wa karibu, watashindwa kutoa taarifa kwa haraka zaidi. Jamani, huyu mtu tumempeleka Mwananyamala hospitali, tumemkuta hapa yeye kaanguka, sijui alikuwa na matatizo gani, kwa hiyo nendeni Mwananyamala hospitali mtapata taarifa zake.
Yes.
Lakini sasa mtu ushaanguka tayari, naomba niulize, password yako umeweka, wanawezaje kumpigia mtu familia yako nyingine? Kwa sababu kuna ile wanakuambia weka emergency number. How?
Yaani ndo hapo sasa, yaani kwa mfano kama mimi mpenzi wangu anayo password yangu, mi sitaki ya kwake kwa sababu nataka amani, sawa? Sitaki ya kwake kabisa, yani wala hata sishughuliki na simu yake kwa sababu nataka amani, sawa? So mi ya kwangu, kwa sababu I have nothing to hide, chukua password yangu.
Wacha hivyo.
Yeah, anayo, but ya kwake mi sitaki, yani sitaki hata kuijua kwa sababu nikiijua nitakuwa tempted kuingia kwenye simu yake mara kwa mara, na kitu ambacho sitaki, kwa sababu najua simu yake ina majanga. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa.